Pendo lenye maumivu sehemu ya 17. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelini. Msimulizi ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi unaweza kuzipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 16 tulisha pale ambapo Amina tayari alikuwa ameshaanza kunisimulia kila kitu kama ilivyokuwa. Kilichoendelea. Karibu sana, hii ni sehemu ya 17. Zilipita dakika takriban 5 pasipo yeyote kumuongelesha mwenzie. Kila mmoja alikuwa kimya. Emily ndiye aliyekuwa wa kwanza kuukata ukimya ule. Alikuwa wa kwanza kuzungumza Emily. Amina. Alimuita Amina. Yabe. Amina aliyekuwa ameshikilia glasi yenye maji ya matunda akaitikia kumtazama Emily usoni. Kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri uliyofanya kuingia katika maisha ya Hans na akakuamini. Na kama haitoshi ukaibeba pia mimba yake. Yawe ni kiboko, unastahili kabisa pongezi. Asante sana. Amina alijibu kwa akiwa na tabasamu. Emily akanyamaza kidogo mara baada ya ukimya mchache kukatiza kati yao kwa kila mmoja kubia kinywaji alichonacho. Emily akaendelea kuzungumza. Lakini mchezo haujaisha bado. Bado sijakata tamaa. Na kwa mara ya kwanza mchezo tuliusuka hukuweza kufanikiwa. Nataka tena utumie akili yako kuweza kumteka na kumfungia sehemu. Asihisi kabisa kama yule wa mara ya kwanza anahusika. Alafu nitakwambia nini cha kufanya. Si ulisema kwamba wewe unampenda? Amina akaacha tabasamu mara baada ya swali hilo. Ndio. Nampenda sana Hans. Na tena nahisi ni zaidi ya wewe unavyompenda Joyce. Ya wapi? Emily akazungumza na kusababisha Amina acheke. Nilijua tu kama utayasema hayo. Amina kaongeza maneno hayo huku akiwa anacheka. Wakakatisha vicheko vyao mara baada ya kumaliza. Ndio hivyo. Kazi ndio hiyo nayotaka kukupatia. Ah, sawa boss. Unafikiri nitasemaje tena? Ninachohitaji mimi ni pesa tu. Yaani pesa yako ndio itakayoweza kufanya hayo yote. Pesa sio tatizo. Ni utayari wako tu kufanya. Na tena safari hii nataka hii issue ifanywe kwa weledi kiasi kwamba Joyce asigundue hata kidogo kama mimi nahusika. Sawa? Haina shida. Yote yanawezekana. Okay, sawa. Emily alizungumza huku akiwa anainama chini ilipokuwa briefcase yake, na alipoinuka alikuwa ameishikilia mkononi mwake. Akaiweka mezani mara baada ya kusogeza glasi zenye vinywaji pembeni. Akaifungua, akatoka na mabunda kiasi cha pesa na kisha kumpatia Amina. Amina akaweza kupokea pesa zile. Hizo ni pesa za mahitaji yenu ya kila siku. Yaani nataka uwe unampelekea hata chakula, unampatia uhuru wote isipokuwa uhuru wa kutoka sehemu atakayohifadhiwa. Yote haya ni ili tu asishtuke kwamba mtu aliyemteka ni mimi, bali ajue kwamba ni mapenzi yako tu kwake, na ikiwezekana hata kimwili mkutane tu. Emily alizungumza hayo mara baada ya kumkabidhi Amina pesa zile. Amina kaachia tabasamu kwa akiwa anazihifadhi zile pesa. Chukua na hizi. Amina kainua uso wake mara baada ya kauli ile. Alikutana na kibunda kingine cha pesa akakipokea. Hii ni advance tu ya kazi utakayoanza kuifanya. Emily akazungumza kwa akiwa anaifunga briefcase yake ile, akaishusha chini na kisha kuisimamisha ilipokuwa miguu yake. Akatazamisha uso wake kwa Amina, akaendelea kuzungumza. Na kuhusu watu wa kufanya nao kazi, nitakupatia watu makini sana, lakini hakikisha mimi sihusiki kabisa. Mimi nitakachokifanya ni kumfanya Joyce awe wangu, ikiwezekana nifunge naye ndoa kabisa. Nitakwambia nini cha kufanya mara baada ya ndoa kupita. Basi baada ya maagizo hayo, ikabidi kazi ianze mara moja pasipo kuchelewa. Amina kaingia kazini. Amina alikuwa anaendelea kunihadithia kwamba ndipo pale nilipokuwa nimetekwa. Nilitekwa nikiwa nafahamu kwamba mtekaji alikuwa ni Amina na kuaminishwa kwamba Emily hahusiki. Kumbe haikuwa vile. Maisha ndani ya kutekwa kule yakaendelea. Siku zilizidi kusonga mbele, na kama ilivyo kila mwenye ujauzito hutoka nao milele, yani hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Amina alikuwa miongoni mwa wenye kuthibitisha misemo hiyo ya Kiswahili na kushirikiana na dada yangu aliweza kupeleka hospitali. Haikuchukua siku nyingi, Amina kafanikiwa kujifungua. Alijifungua kwa njia salama Lakini kuna matatizo aliyapata kupitia uzazi na kumfanya ashindwe kabisa kuendelea na shughuli zake kama awali. Akaendelea kuuguzwa pale hospitali. Siku moja akiwa bado pale hospitali, daktari aliyekuwa anamhudumia aliyefahamika kwa jina moja tu la Dr. Eric akamjia, bali waweze kumsogelea Amina. Unaendeleaje? Akamwachia swali akiwa anamtazama kwa jicho la mithili ana jambo fulani la kuzungumza. Naendelea vizuri dokta, Amina alizungumza huku akiwa ananyanyuka pale alipokuwa amelala kwenye kitanda cha wagonjwa. Aliketi kitako. Alikuwa amekaa pale Amina. Dokta, mwanangu anaendeleaje? Daktari akaachia tabasamu kabla ya kujibu swali hilo. Anaendelea vizuri. Naweza kwenda kumuona? Usijali, utaenda kumuona. Daktari akaachia pumzi ndefu kwa nguvu mara baada ya kauli ile. Akageuka kushoto na kulia kujaribu kuangaza angaza. Amina aligandisha tu macho akiwa anamtazama. Binti, daktari akaita kwa sauti ya kumnongoneza Amina. Amina akamtazama huku wasiwasi ukijengeka katika macho yake. Bali alikuwa anamtazama. Unamfahamu Emily? Daktari akamuuliza swali hilo Amina kwa staili ile ile ya kunong'ona. Wasiwasi ukajengeka maradufu katika moyo wa Amina mara baada ya swali hilo. Akaongeza umakini kumsikiliza daktari yule. Akatikisa kichwa kukubali kwamba ndio alikuwa anamfahamu Emily. Basi kwa taarifa fupi tu ni kwamba wewe hupaswi kabisa kuwepo hapa kutokana na maelezo aliyonipatia. Amina akamtazama daktari kwa macho mawili aliyojaa maswali zaidi ya 2000. Kivipi? Natakiwa kwa wapi? Kaburini. Kaka, kaburini. Ndio. Amina akaanza kurudi nyuma akiwa anamuogopa daktari. Na alikuwa anamuogopa sana. Hapana, usiogope. Usiogope kabisa. Kwa sababu ningetaka kufanikisha agizo lake basi nisingejisumbua kabisa kukueleza. Amina akabaki kama aliyedoa hivi. Alikuwa amedoa tu Amina. Kwa nini Emily anataka kufanya hivi? Kuna siri anasema kwamba umeihifadhi katika kifua chako, na anaamini kwamba kuona unaendelea kuishi ukiwa na siri hiyo hakuamini, na ndio maana anahitaji kukua. Amina kadua kabisa mara baada ya maelezo hayo. Alidua, na ndipo kumbukumbu katika kichwa chake zikaanza kumrejea nyuma. Alianza kukumbuka. Alianza kukumbuka Amina, nishafanikisha tayari swala la ndoa, na nikushukuru sana Amina. Hakika unastahili pongezi za dhati kabisa, lakini kuna jambo moja. Sauti ya Emily ikarejea katika kichwa chake. Jambo lipi bosi? Emily akamtazama Amina usoni kwa akiwa analiachia tabasamu kwa muda mara baada ya kuanza kuzungumza. Nataka umuue Hans. Ati nini? Ni muue Hans? Wamesema ninapaswa umuue Hans. Nina maana yangu kuyasema haya. Emily alizungumza na kunyamaza kidogo akiwa anamtazama Amina machoni. Amina akamtazama Emily akiwa na maswali lukuki. Akaendelea. Nimemuoa Joyce ndio, lakini kwa kiasi kikubwa sana inaonekana moyoni mwa Joyce bado Hans yupo kwa kiasi kikubwa sana. Na kitendo cha kuendelea kumwacha Hans aishi inaweza kuleta madhara makubwa sana hata ikipita miaka 10 mbele. Joyce anampenda sana Hans, na suluhisho la hili ni kumuondoa kabisa Hans duniani. Amina akabaki akiwa anamtazama Emily asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisikia, bali kwa amini. Akanyanyua midomo yake iliyokuwa mizito kufunguka. Bali kwa amini kabisa Amina. La, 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 lakini hapo utakuwa haujanisaidia mimi. Wamesahau kama na mimi nampenda sana Hans pia. Ndio unampenda, lakini swali rahisi, je, anakupenda pia? Huyu utaweza kuwa naye kipindi yupo kule tu, lakini akirejea uraiani lazima atamtafuta Joyce wake na lazima watakuwa pamoja tu. Hautakuwa umepata lolote bado. Amina akatazamisha uso wake chini, akanyanyua uso wake na kisha kumtazama Emily. Machozi yalikuwa ameshaanza kumtoka Amina, alikuwa analia. Alikuwa analia sana Amina. Emily, mimi siwezi kabisa kulifanya jambo hili. Siwezi. Na ukinilazimisha nitaenda kumweleza ukweli wote Hans. Amina alizungumza akiwa anamtazama Emily kwa uso uliojaa machozi. Alikuwa anamtazama. Amina akakatisha kumbukumbu hizo. Ni wazi alikuwa ameanza kufahamu sababu za kutaka kuuliwa. Akamtazama daktari. Kwa hiyo dokta, unataka kuniua au? Akamwachia swali hilo dokta, tayari machozi yakiwa yanamwagika.
Daktari akatikisa kichwa kukataa. Narudia tena, kama ningetaka kukua basi nisingekuambia. Ningekuwa nimeshafanya hayo yote zamani. Naelewa vizuri sana thamani ya maisha, lakini kuna kitu nitakuomba ili kukuponyesha maisha yako na yangu pia. Amina akatulia kwa makini sana kumsikiliza daktari. Daktari akaendelea kuzungumza mara baada ya kuzishusha pumzi zake kwa nguvu. Nitaandika ripoti ya kifo chako. Amina akaitoa macho pima kwa mshtuko mara baada ya kauli ile ya daktari. Akataka kuzungumza kitu, lakini dokta akamzuia. Akaendelea kuzungumza yeye. Nitakuchukua usiku wa leo na kukuhifadhi nyumbani kwangu ambapo utaishi huko kwa miaka mingi mpaka iaminike kwamba wewe umefariki. Na si ulisema kwamba hapa huna ndugu na wala aliyekuleta sio ndugu yako? Ndiyo. Lakini wifi yangu ndiye mwenye mamlaka yote. Itakuwaje asipoiona maiti? Usijali. Hilo nitamaliza mimi. Na ni lazima mtoto aachiwe yeye ndipo awe mleaji wake. Amina akayatoa macho kwa mshtuko. Dokta, tafadhali sana dokta, naomba nione huruma mimi. Nitawezaje kuishi mbali na mwanangu dokta? Ni bora nife kuliko kuishi mbali na mtoto wangu. Amina alizungumza vile kwa akiwa analia. Alikuwa analia Amina. Alikuwa analia sana Amina. Machozi yaliyokuwa yakimtiririka kutokea machoni mwake yalikuwa yameroanisha kabisa hata nguo zake. Hapana, haupaswi kufa, na mtoto wako ataishi vizuri tu katika uangalizi wangu na wifi yako pia. Wifi yako nitampa sababu ambazo ataamini kabisa kwamba wewe umefariki kwa kushindwa kupatiwa damu kwa wakati. Na usijali kabisa, kila kitu kitaenda sawa sawa, na kwa kutumia uzoefu wangu ataniamini tu. Daktari alizungumza kwa akiwa anambembeleza Amina. Amina alikuwa anambembeleza. Amina akakatisha stori hiyo huku tayari machozi yakiupamba uso wake. Alikuwa analia kama vile kapewa taarifa za msiba karibuni. Nilimwonea huruma sana, nikamsogelea na kisha kumfariji. Pole sana Amina, pole sana, nilizungumza huku niko nampiga piga mgongoni. Akakilaza kichwa chake kwenye mapaja yangu akiwa analia kwa kwikwi. Niliendelea kumbembeleza, akanyamaza. Akanyanyua kichwa chake na kisha kuganda akiwa anatazama usoni, bali alikuwa anatazama tu. Kwa hivyo ikawaje? Daktari alikubali. Nikamtupia swali mara baada ya kuikatisha hadithi ile katikati. Akazivuta kamasi za kilio, akanyanyua mkono wake wa kulia na kisha kuyafuta machozi yaliyokuwa yakitambaa kwenye uso wake. Bali alikuwa anafuta machozi ya Amina. Hans akaniita, nikamtazama. Akaendelea kuzungumza huku akizivuta kamasi za kilio. Tangu siku hiyo sijawahi kabisa kupata furaha. Ni kweli kabisa kwamba daktari aliandika ripoti ya kifo changu na kumwongopea dada yako kwamba nimefariki. Kwa hivyo mtoto alimwachia yeye na akaenda mbali na kumwongopea kwamba ndugu zangu walijitokeza kuzika maiti yangu na walikataa kabisa kuishi na mtoto. Na ndipo watoto walibaki na dada yako mpaka nilipokuja kusikia kwamba wote wamefariki. Akamaliza na kilio kikuu mara baada ya maneno hayo. Pole sana. Pole sana Amina. Nilizungumza vile huko niko nampoza kwa kumpiga piga na kiganja cha mkono wangu mgongoni mwake. Kwa mbali nikazipata hisia za kulia. Nikajikaza nisitokwe na machozi. Amina akaendelea mara baada ya kuacha kulia. Tangu siku hiyo nilikuwa nikiishi hapa mpaka sasa hivi. Nilikuwa naishi hapa kwa kutoka kwenda sehemu yoyote. Nilikuwa naishi kuletewa taarifa na dokta tu. Hapa ni kwa nani kwani? Hapa ni nyumbani kwa yule daktari aliyenisaidia. Nikamtazama kwa muda kabla ya kumwachia swali. Kwa hivyo mlikuwa mkiishi kama mume na mke au? Amina akainamisha kichwa chake chini mara baada ya swali hilo. Akanyanyua uso wake. Tayari machozi yaliyokuwa yameshaanza kukauka yalianza kutiririka na kujenga vifereji katika mashavu yake. Alikuwa ameendelea kulia Amina. Alikuwa ameendelea kulia. Naomba nisamehe sana Hans. Naomba nisamehe. Nakupenda sana. Nakupenda. Amina alizungumza huku akiwa analia. Sikuelewa kabisa maana na sababu za yeye kulia, kwa sababu nilikuwa nimemuuliza tu swali kuhusu mahusiano yake yeye na huyo daktari. Nikabaki tu na mshangaa. Nilikuwa nimebaki tu na mshangaa akiwa ananiomba msamaha. Hans, haujui tu jinsi gani vile nakuhitaji katika moyo wangu. Haujui Hans.
Nilipogundua kwamba tayari nimeshakukosa katika maisha yangu, nikaamua kuwa na mahusiano na daktari. Niliamua kuwa mpenzi wa daktari aliyenisaidia mara baada ya kunihitaji. Nilimtazama Amina huku nilikuwa natafuta maana nyingi sana katika akili yangu kumwelezea Amina. Moyoni nilikuwa namfanya kuwa mwanamke rahisi sana, lakini akili ikagoma, iligoma kuamini vile. Akili iligoma kabisa kuamini vile kutokana na hali aliyokuwa amepitia. Hakuwa na budi kufanya aliyokuwa ameyafanya. Nikamtazama huku moyo wa huruma ukinivaa. Daktari yuko wapi? Nikamuuliza swali. Tukutane katika sehemu ya 18. Mimi naitwa Felix Mwenda.